Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Jana Yanga wamefanya vitu vingi vya msingi na vitu vingi muhimu, lakini eneo moja tu ambalo Yanga limekuwa likiwaangusha kwa mechi tatu hizi mfululizo, japo wanashinda mechi, eneo la mwisho la ushambuliaji, magoli yamekauka sana Yanga. Wanashinda goli moja mechi ya tatu mfululizo hii tunaongea, lakini nafasi zinatengenezwa na nafasi nzuri zinapotezwa. Magoli yamekauka kwa upande wa Yanga. Na ukiangalia jana Yanga wametengeneza nafasi sita. Katika nafasi sita, nafasi kubwa nne wamezipoteza. Yes, ukiangalia kuna header fulani za Mayele, kama angekuwa yuko makini angekuwa anaweza akachagua sehemu akaweka, lakini nafasi kubwa zaidi ni nafasi ya Moloko.
Moloko.
Jezi Moloko. Ile ni nafasi ambayo kila mtu alishasimama na hata aliyempasia pasi Mayele mwenyewe alishafungua tena, kwa alikuwa na option ya kuweka pasi nyingine katikati, kama wewe unaona ulikuwa labda pembeni kidogo engo yako haijakaa vizuri, lakini aka opt kupiga na kupiga bila umakini. Unajua maeneo kama yale, basi piga hata on target tuone kipa alifanya save, tunasema hivyo. Lakini nafasi hiyo hiyo ni nafasi mbili tena ambazo Kisinda alizikosa mechi iliyopita dhidi ya Ihefu kama tunakumbuka. Ni nafasi ya aina ile ile ambayo kila mtu anaona okay, ni eneo la kutakiwa kupata goli. Kwa hiyo Yanga nafasi inatengeneza, lakini wale ambao wanatakiwa kuzitengeneza kuzitumia hizo nafasi imekuwa na ugumu. Na hawa ni wachezaji ambao wanacheza wide. Kwa upande wa Yanga hawa wawili niliowataja. Na mara nyingi huwaoni kwenye box. Na ukiona kwenye box ndo end product kama hiyo. Kwa hiyo kuna kitu unatakiwa kuimprove hawa mawinga wa Yanga. Wanakaa wanacheza sana mbali na goli na wakiwa ndani ya goli umakini unakuwa mdogo. Kwa hiyo cha kwanza. Lakini kwenye upande huo washambuliaji Yanga walipiga mashuti 4 on target, kati Ruvu akipiga mawili. Off target au mashuti ambayo ya kulenga goli ni mashuti 7 upande wa Yanga, wakati Ruvu mashuti mawili. Nafasi ndio hizo nafasi 4 6 kwa Yanga walizotengeneza, moja ya Ruvu Shooting, nafasi kubwa walizokosa Yanga 4, Ruvu Shooting hakuna nafasi kubwa yoyote aliyokosa, kwa sababu Diarra walikuwa wakimtafuta kwa mbali sana, na hata hizo save ambazo Diarra amefanya mashuti ya mbali. Lakini kwa upande wa possession Yanga kama kawaida, hilo eneo si huwezi kushangaa. Jana Yanga wamepiga pasi 835 dhidi ya pasi 182 za Ruvu. Pasi ambazo mpira ambao Yanga walipoteza ni 67, wakati Ruvu wakipoteza mipira 41. Cross walipiga 25, piga cross nyingi sana Yanga jana na bado hazikuzaa matunda yoyote, japo kuna nyingine zilifika kwa wahusika na wakakosa magoli kama Mayele ni cross 3 na wengineo. Lakini Ruvu walipiga cross 8, dribbles 15 zilifanikiwa za Yanga, 5 kwa Ruvu Shooting. Interception Yanga walifanya interception 10, Ruvu Shooting wakifanya 20. Na kwenye eneo interception hapa huwezi kumwacha kumtaja MUDATHIR Yahya, alifanya interception jana 8. Na maeneo mengine tutaendelea kuangalia. Clearance waliondoa hatari 10 na waliondoa hatari kumi na hatari tano, hatari tatu kwa upande wa Yanga, wakati Ruvu Shooting wakiondoa hatari 15. Na save Diarra alifanya save ilikuwa ni 1 dhidi ya saves 4 alizofanya golikipa wa Ruvu Shooting. Na ukija sasa kwa upande wa mchezaji mmoja mmoja, mechi ya pili mfululizo MUDATHIR anatawala eneo la katikati. Kivipi? Amekuwa akipiga pasi nyingi sana. Mechi iliyopita tulianalyze hapa dhidi ya EF, aliongoza kupiga pasi, lakini mechi hii pia amepiga jumla ya pasi 118. Nadhani katika rekodi yangu katika kuchukua takwimu za uwanja wa Taifa, hizo ndo pasi nyingi zaidi zilizopigwa msimu huu kwa wachezaji wote wanaotumia ule uwanja. Hapo naongelea Yanga, Simba na mara nyingi kucheza timu zao na Azam. Pasi 118, pasi zilizofika ni 107, pasi 11 zikipotea. Na pasi hizo zilipotea nyingi zilikuwa ni mipira mirefu, long balls zilipotea na akapoteza long balls 6, na kuna forward pass 5 akiwa amezipoteza. Na amepiga square hizo katika pasi 100 hizo 10 na ngapi, 107 zilizofika, nyingi ni square pass, nyingi ni back pass.
Back pass.
Yes, na amekuwa mipira ya mbele bado inamsumbua na ni eneo ambalo anatakiwa kulifanyia sana kazi kwa MUDATHIR. Na ndio maana unaona mechi iliyopita nilisema bado Yanga walikuwa na miss ya Aucho katika lile eneo.
MUDATHIR kazi yake mama anaifanya inavyotakiwa. Yeye ni kiungo wa ulinzi, hilo no doubt. Yaani interception 8 amefanya, tackling 4 alizozishinda, kapokonya mipira mara 4, na ndio maana unaona Yanga inaendelea kupata clean sheet, anawaweka safe. Kwa Yanga nayojua mimi kulinda kwao sio issue, na ndio maana hata msimu uliopita wamechukua ubingwa wakiwa wameruhusu goli 8 tu. Kwa hiyo wao kulinda sio issue, na ndio maana MUDATHIR pia naye anatakiwa kupewa majukumu ya kuweza kuipushi timu kwenda mbele. Sasa ukiangalia jinsi anavyocheza MUDATHIR, anavyocheza Shua, ni kama anacheza sawa. Wote wanapenda sana kupiga square pass, diagonal pass, back pass. Forward passes zimekuwa zikiwasumbua, na ndio maana unakuta eneo lile la mwisho la Yanga limekuwa halina ufanisi mkubwa sana. Na mbaya zaidi, hawa wachezaji wawili wakishapiga zile ni mara chache sana kusogea kwenda kuongeza mashambulizi. Na ndio maana wakati Faisal Salum yupo alikuwa akifanya mikimbio kwenye space na amekuwa akiingia kwenye box mara nyingi, akiwa wakina Aucho wakimsaidia kupiga pasi za kwenye space inakuwa ni rahisi kwake. Kwa hiyo Yanga wanamiliki mpira, Yanga wanatengeneza nafasi, lakini kwa MUDATHIR kwangu mimi mchezaji mzuri sana, ana control tempo ya mpira, tempo ya mechi, lakini kwenye kurekebisha lazima tuambiane ukweli.
Yeah.
Kurekebisha anatakiwa kufanyia sana mazoezi ya pasi za kwenda mbele ambazo zinaweza kuvunja mistari miwili mmoja na kwenda kuwasaidia kuna Mayele kupunguza gepu na kutengeneza.
Kwani nani Ahmad, MUDATHIR ni mchezaji wa namna gani?
Yes, ndio. MUDATHIR mchezaji na namna gani? Nimemuelezea hapa.
Yani kuna mchezaji kitu fulani kwake kipo na kitu fulani hakipo.
Strengths ya MUDATHIR ni kwanza kukaba.
Yeah.
Anaweza sana kupress, hiyo strengths yake. Anaweza sana kupossess, kwa maana kukaa na mpira. Anaweza sana kupiga pasi. Sawa. Lakini aina gani ya pasi anazopiga ndio kitu ambacho nakiongelea hapa.
Yaani kuna siku tushakaa hapa tukawa tunamlazimisha Kanouté kwamba lazima apige pasi za katikati. Why muda?
Why muda?
Yeah. Na hatujawahi kumlazimisha hicho kitu mtu kama Kanouté.
Kanouté hizo pasi anazipiga, na kuna muda alikuwa anacheza box to box.
Anapiga pasi za katikati.
Pasi za kwenda mbele, sio pasi za katikati, pasi za kwenda mbele.
Yaani yeye Kanouté yani ndo anaifanya Simba i operate kwa jinsi vile ambavyo ina operate. Yaani Simba siku isipocheza vizuri tatizo ni la Kanouté, kwamba kwenda mbele hawafanyi vizuri tatizo ni la Kanouté.
Hapana.
Sasa why muda?
Tutakuja kufanya majadiliano kuhusiana na hilo Anwar Binde.
Mimi labda nikujibu hapo. Why hiyo? Kwa sababu ya benchmark ambayo wameiweka wanayanga wenyewe.
It's not benchmark.
Subiri.
Ni yeye. Yeye ni mchezaji wa namna gani?
Nasir Halfan, Anwar Binde, Hans Rafael, muda si mrefu tunakuja kuanza uchambuzi wa mechi hiyo. Kuna chochote cha kumalizia?
Yes. Sina cha kumalizia, kikubwa ni hicho, na tunavyofanya hivi vitu ni kumimprove mchezaji mwenyewe, wala hatumuonei.
Sawa.
Na alikuja Sure Boy mwanzoni ilikuwa hivi, lakini alikuja kubadilika, tukaja kumsifia kupitia maiki hizi hizi. Sawa. Kuna vitu ambavyo ameviweka nafasi ambayo anacheza MUDATHIR. Kuna Bangala anacheza, sometimes Aucho anacheza, lakini kuna vitu fulani ambavyo wameviweka na watu wamevizoea na vinafanya timu ya Yanga icheze.
Sasa Anwari, kuna vitu MUDATHIR akiwa uwanjani Aucho hawezi kufanya.
Subiri, subiri. Subiri kwanza.
Mbona kumlazimisha Aucho afanye vitu vya muda?
Ndio.
Kwa nini?
Mi nadhani unajua
Yaani muda ni muda, Aucho ni Aucho. Huwezi kumlazimisha muda afanye vitu vya Aucho.
hapo Nasiri, mimi naungana na Anwar Binde, na jana baada ya mchezo kumalizika niliandika kitu kwenye Instagram yangu kumuhusu MUDATHIR Yahya Basi. Muda ni mzuri sana timu ikiwa haina mpira, kama ambavyo amezungumza Anwari, atafanya interception, atafanya tackling za kila namna, anapora mpira, ana cover eneo kubwa sana la uwanja, anaweka cover pembeni kwa mafullback ambao wanafanya overlapping movements, yuko vizuri sana. Lakini timu ikiwa na mpira, namba 6, jana Yanga wanatumia 4-4-2, namba 6 wanatakiwa kuwa ni linki, kiunganishi cha eneo la ulinzi na midfielder, viungo washambuliaji. Unatakiwa ushuke katikati ya masenta back wawili, pokea mpira. Unatakiwa kuwa makini sana kwenye kupiga pasi. Kama ni pasi fupi, uwe na accuracy, kwa sababu lile eneo ukipoteza pasi, ukikutana na timu yenye quality wanakuadhibu. And then unatakiwa kuwa mzuri sana kwenye long range pass, pasi za masafa.
Sawa. Tunakuja.